Kijamii ambayo ni YouTube, Facebook, Instagram na vilevile Twitter, yote ni at KBC Channel 1 na vilevile at P Shegu au at Pauline Shegu. Tuandamane hadi tamati. Mimi naitwa Pauline Shegu. Uchunguzi wa idara ya upelelezi wa masuala ya jinai DCI unaonekana kukubaliana na uamuzi wa mahakama wa kumwagiza mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua wa kusalimisha kwa serikali takriban shilingi milioni 200 zilizokuwa katika akaunti yake ya benki. Idara hiyo ya DCI leo imechapisha maelezo kadhaa kuhusu namna mwaniaji huyo mwenza wa chama cha United Democratic Alliance UDA alivyojipatia kwa njia ya ufisadi zaidi ya shilingi bilioni 1.7 kutoka kwa mashirika ya serikali kwa kutumia kampuni ghushi.
Upelelezi wa masuala ya jinai umefichua namna Rigathi Gachagua alitumia kampuni ghushi kujipatia kandarasi za serikali. Idara ya DCI imesema kuwa mbunge huyo wa Mathira na washirika wake wawili walibuni na kutumia kampuni 20 kujipatia zaidi ya shilingi bilioni 1.7 kutoka kwa takriban idara na wizara 10 za serikali. Idara hiyo ya DCI imesema kuwa mwaniaji huyo mwenza wa urais wa muungano wa United Democratic Alliance na washirika wake wawili wa kike wanaaminika kutafuta vijana na wanawake ili kusajili kampuni na kufungua akaunti za benki katika benki ya Rafiki Microfinance. Rigathi baadaye alitumia ushawishi wake kujipatia zabuni kwa kampuni hizo. Kwa mujibu wa idara ya DCI, vijana hao walipewa mikopo na shirika hilo la kifedha na kusaidiwa kusambaza bidhaa zilizohitajika, nyingi zikisemekana kuwa za viwango vya chini, huku nyingine zikivunjika pindi tu baada ya kuwasilishwa na kusababisha hasara ya mamilioni ya pesa kwa walipa ushuru. Idara hiyo ya DCI imesema kuwa malipo yalifanywa kupitia kwa akaunti ghushi katika benki ya Rafiki Microfinance. Saini ya Rigathi baadaye ingesaidia kuhamisha pesa hizo hadi kwa akaunti nyingine zinazoaminika kuwa za mbunge huyo, ambaye baadaye angeweka pesa hizo katika akaunti nyingine ili kuepuka kutambuliwa na idara ya DCI. Ben Chumba.